Media personalities tupo wengi sana nchini, lakini kwa rais wa nchi kuweza kutambua vijana wawili kwetu sisi ilikuwa ni success kubwa sana, na ilikuwa ni moja kati ya malengo ambayo tulikuwa tunatamani kufika. Kwa hiyo hali kadhalika kwenye kawaida ya vipindi huwaga lazima kipindi kinakuwa kinaenda kinafika sehemu, aidha kinatengeneza matawi au kinapumzika moja kwa moja. Kwa hiyo sasa katika kuja kutoa taarifa hii kubwa, nikasema sitaweza kufanya mwenyewe. Lazima nitumie kidogo watu ambao naamini ni wasemaji wazuri sana. Utafiti ambao tumefanya wa kina wa muda mrefu zaidi ya miezi 7, nikiwa kama producer wa vipindi vingi ambavyo nimebarikiwa kupewa platform kubwa na Clouds Media Group. Kwa wengi ambao wafahamu kwamba mimi sasa hivi kupitia Clouds nina kampuni yangu mwenyewe ya production. Kuna kipindi ambacho ninacho kinaruka Clouds, kinaitwa Mwanga kwenye Kiza, kinaruka kila Jumanne, ambacho ni tofauti kabisa na namna ambavyo watu wameshanizoea kuniona. Kwa hiyo katika ukuaji wangu tumefika pahala kufanya maamuzi, wakati tunaendelea kusapotiana na mwenzangu, wote tunafahamu kwamba partner wangu mpendwa kabisa ana kipindi chake cha press release ambacho siku za mbeleni huenda na mimi mkaniona nafanya naye fujo pale pamoja na Mwijaku, nawapa big up nyingi sana. Lakini wakati huo huo brand kufa ni kitu ambacho hakiwezekani. Shilawadu imefungua milango kwa wambea wengi. Sasa hivi umbea tumeuthaminisha na imekuwa ni kiwanda, watu wanapata pesa kwenye viewership za YouTube kwa sababu wameaminishwa na Shilawadu kwamba tunaweza pia tukaheshimisha umbea na tukaweza kuwasaidia watu wengi kwenye jamii. Kwa hiyo leo natangaza rasmi nikiwa kama godfather wa Shilawadu kwamba nitakuwa na pass kijiti kwa vijana wa Kiswahili ambao tumewatafuta kwa mbinde nyingi sana, naweza nikasema hivyo, na tumewatafuta kwa utafiti mkubwa mwingi sana, na huo ndio ujio mpya wa kipindi cha Shilawadu ambao utakuwa katika mfumo wa taarifa ya habari, lakini taarifa za habari ambazo zitakuwa ni zinalenga Waswahili, ule umbea wa Uswahilini ambao saa nyingine kuna matukio mengi yanatokea Uswahilini ya kimbea ya serious ambayo sisi kama Shilawadu tumeshazoeleka kusaidia sana jamii katika namna tofauti, lakini kimbea. Kwa hawa vijana wapya wataifanya hiyo kazi kwa ustadi mkubwa, kwa upana pia mkubwa, kwa namna ambavyo wamejipanga, na kipindi kitakuwa kinaruka siku hiyo hiyo ya Ijumaa iliyozoeleka.